Amefanyaje tena?
Yaani huyu
Eh,
hapo dunia huyu.
dunia imemfanyaje tena? Eh. Pole. Unahisi maumivu? Kichwa kinauma sana? Kinauma sana. Pole, utapona. Kidonda sio kikubwa hiki, sawa? Ila itabidi mimi nitakupa tu dawa za maumivu, itabidi uende hospitali, sawa? Hospitali ndio wataenda kukutengeneza vizuri na kukufungia kidonda. Mimi hapa nitakupatia tu dawa za maumivu, sawa? Pole. Sasa hapo mama, nitakupatia dawa za maumivu afu utampeleka hospitali.
Ah, sawa.
Nakupatia panado. Mama atakunywa, atakuwa anakunywa viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni. Kwa mkienda kule hospitali ndo watakufungia hicho kidonda na kumpa huduma nyingine.
Ubarikiwe mama. Asante sana.
Pole.
Umemsikia nesi? Ah, utapona. Utapona baba, sawa? Ah, fanya mpango wa kukubeba hapa.
Tusaidie.
Tutaondoka. Eh. Saidie tu kidogo.
Pole. Dawa hizi hapa.
Asante.
Karibuni.
Nikupe hela hapo.
Asante.
Mke wangu, umetoka wapi?
Abe mume wangu. Ndio kwa rafiki yangu.
Sawa. Kuna mzigo nimetoka nyumbani mara moja pale. Kuna mzigo wako nimemwachia mama Jeni. Na siku ya leo na sitachelewa kurudi sababu nimepata dharura ya kikazi.
Sawa mume wangu.
Eh, unajua maisha yetu ya kubangaiza mke wangu. Tutakachopata ndio hicho. Sasa itabidi ununue nusu ya mchele
Haitoshi.
mke wangu. Maisha yenyewe unafahamu haya, maisha yenyewe unajua ya kwetu sisi ni ya kuungaunga. Eh. Kwa hiyo ukipika wewe kula tu hapo pumzike, hata kama nikichelewa kurudi sitokusumbua siku ya leo. Eh, hamna shida mke wangu. Nakupenda. Ah, basi mimi ngoja niwahi. Ah, shaongea na wife mke wangu huko. Kaja kwenye mfumo. Leo ni mwendo wa kuenjoy. Sasa ngoja nimcheki. Cheki shem baby kwanza. Maana unaweza ukakuta umepanga hivi kumbe sivyo. Sasa hapa ngoja nimpigie chapu chapu hapa nimcholeshe. Ah, pia anapatikana. Kameita, kameita. Oh. Ah. Hello. Eh, shem baby vipi? Safi. Ah, vipi? Huyo jamaa yupo? Kwa hiyo vipi sasa ile jambo letu tunalifanikisha leo au? Da, kwa maana nakupenda shem baby. Sasa kuna mazingira fulani hivi na kutumia location hapo basi na kutumia kwa njia ya SMS ufike eneo fulani hivi. Ah, basi ujitahidi kuwahi au unasemaje? Nakupenda sana. Ah, asante. Ngoja yeye enjoy sasa.
Unanitania. Kumbe uko serious kiasi hiki. Nimefurahi sana. Karibu. Shembebi, unatumia kinywaji gani?
Natumia 7 Up.
Sasa Shembebi. Mhudumu, mhudumu.
Poa, karibuni.
Asante.
Kwema lakini.
Kwema.
Mishe mishishe.
Ila mhudumu uko vizuri. Hapo nagusa na nili yangu.
Aisee, samahani.
Bila samahani.
Niwasaidie.
Sasa tunahitaji kama una Spaleta na 7 Up.
Na mmepata.
Asante sana. Tubaishie basi.
Ngapi? Mbili?
Mbili. Shembebi. Uko vizuri sana.
Unatumia kinywaji gani sasa?
Mimi nipe kinywaji kingine.
Mwenzangu hapo.
Anatumia aina haya. Tumia vinywaji vya Safi ungetufungulia.
Unafungulia kabisa. Hamuhitaji glasi.
Ingekuwa vizuri kama zipo tupatie. Enjoy your life. Usiogope. Bibi msibuka sana shika sasa mume wako. Ndio kama hivyo alichokifanya kitu kizuri. Ila mazingira kama haya si mazuri kwako. Hata siku moja mume wako ashawahi kukutoa out.
Unafungulia pipi.
Ndio maana napenda sana kuja kutumia vinywaji hapa.
Haya, karibuni.
Viko vizuri. Asante sana.
Mjisikie mko nyumbani.
Asante sana.
Asante.
Usituchoke lakini tukipita.
Haina shida, ndo kazi yangu.
Ah, sawa sawa.
Sweetheart, leo nimekuandalia bonge la surprise. Surprise kubwa kwa sababu najua leo mke wangu hayupo na sielewi kama ameelekea wapi, na nahisi pia atachelewa kurudi. Kwa hiyo leo nahisi ni siku yetu pia ya kuenjoy mimi na wewe.
Sawa mpenzi, unajua mimi mwenyewe nilikuwa nimekumisi sana. Natamani nijue ni surprise gani ulioniandalia, maana yaani na hamu ya kuijua hiyo. Ina thamani gani kwangu?
Okay, don't worry about that my heart. I'm coming now.
Jamani mpenzi, ndo yaani hadi chips tu hamna hata soda. Basi naomba hata maji. Kaba.
Usijali kuhusu vinywaji, maana leo tuna siku ndefu sana ya kuenjoy mimi na wewe. Tuanze chips, afu zeni tutafuata vinywaji, baada ya vinywaji tutafuata kingine na kingine, basi siku yetu itaenda kama hiyo, au unasemaje?
Sawa mpenzi.
Shemeji, mimi nilikuwa napendelea kama hivi vinywaji tukitumia twende basi tukaenjoy hata kidogo. Au unasemaje?
Sawa shemeji, kuhusu hilo usijali, leo nipo kwa ajili yako Nimejiandaa vizuri, utaenjoy mwenyewe. Nitakupa vitu ambavyo sijawahi kumpatia mume wangu kwenye hii dunia. Kwa mimi usijali kuhusu mimi, nipo kwa ajili yako shemeji.
Vipi, ni tamu?
Sana mpenzi.
Umeenjoy?
Sana, sio kidogo.
Shembeni, basi tupumzike.
Sawa.
Poa.
Kuna tukio fulani hapo nilicheki.
Tukio gani mdogo wetu?
Niona paka la baa anamtupia kwenye maji.
Pakalaba anatupiwa kwenye maji.
Eh, paka la baa. Eh, kwenye maji.
Afu sikia nikupange mdogo wangu, sawa?
Nipange hapo.
Afu hilo tukio uliloliona linafanana kama lile nililoliona mimi.
Tukio gani hilo?
Mara ya kwanza nilipita kwenye kichochoro fulani hivi, kwenye jumba bovu bovu hivi, nimefika pale, nikakuta wana kibao wanamkanda pakalaba, wanamkanda pakalaba. Yaani kiukweli pale nilipoangalia au nilipotazama nilijua kabisa yani pakalaba ndo atakuwa amefia pale pale. Kwani wewe umesikia stori gani labda?
Kuhusu paka la baa anaendelea vizuri saizi. Nimesikia kuwa mama yake alimpeleka hospitalini. Kwa saizi ni furu bata tu.
Mungu wangu. Mpenzi, mpenzi, mpenzi. Amka, muda umeenda, muda umeenda mpenzi, afu niende nyumbani.
Kwani saa ngapi sasa?
Muda umeshaenda, wewe angalia. Mume wangu.
Nataka kumuogopa wewe bwana wewe.
Na, ni mume wangu, kumbuka yule.
Chana naye bwana.
Ah, mna bwana, mimi naomba tu niende. Yaani muda kwanza umeshaenda bwana.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mhm.
Kati yangu mimi na yeye yupi ni wa thamani?
Wote mna thamani lakini yule ni mume wangu unajua. Yaani wewe, yaani bwana, naomba tu niende bwana. Yaani muda umeshaenda bwana.
Lakini si umeniahidi kwamba leo siku yetu ya kuenjoy.
Yaani tu utanisamehe yaani.
Shemeji, nafurahi sana. Najua leo nimeenjoy. Tangu niwe na mume wangu hajanifanyia vitu kama hivi ulivyonifanyia wewe. Nashukuru sana shemeji yangu.
Shemeji, kwangu hivi ni vitu vya kawaida sana. Utaenjoy zaidi ya leo. Yaani hapa ndo kwanza tunaanza sasa. Yaani huba letu ndo kwanza linaanza.
Basi sawa shemeji yangu, mi leo nimeenjoy. Nilikuwa naomba niwahi nyumbani shemeji, si unajua tena.
Hamna shida. Shemeji wewe mtundu sana. Ah, nashindwa sijui nisemaje. Basi hamna shida, wewe wahi tu. Mwenyewe nataka saizi nijiandae hapa niondoke, niende nyumbani. Sasa naona muda wenyewe umeenda.